Nikiripoti moja kwa moja kutoka London, hii hapa ni DW24 Swahili, na hizi ni moja kati ya habari kubwa za dunia leo kutokea hapa DW24 Swahili. Pentagoni inasema mlipuko Alhamisi katika mlango wa Abe kwenye uwanja wa ndege wa Kabul nchini Afghanistan ulikuwa ni matokeo ya shambulizi ambalo limesababisha majeraha kwa Marekani na raia kadhaa. Tumeweza pia kudhibiti walau mlipuko mmoja mwingine umetokea karibu na hoteli ya Baron, mwendo mfupi kutoka mlango wa Abe, msemaji wa Pentagon John Kirby ameandika kwenye ukurasa wa Twitter. Maelfu ya watu wamefurika kwenye uwanja wa ndege katika siku za hivi karibuni wakijaribu kuondoka nchini humo kufuatia Taliban kuchukua udhibiti katika nchi ya Afghanistan. Chanzo cha ngazi cha juu cha Taliban kimethibitisha kwamba mlipuaji mmoja wa kujitoa mhanga alijilipua nje ya uwanja huo ambako idadi kubwa ya watu wakiwemo wanawake walikuwa wamekaa. Hakuna aliyedai kuhusika na mlipuko. Serikali za magharibi zilionya mapema siku ya Alhamisi juu ya tishio ya shambulizi la kigaidi kwenye uwanja wa ndege na kusema wale waliokusanyika katika eneo hilo wakitaka kuondoka nchini humo ni vyema wahamie eneo salama. Kwa sababu ya tishio la usalama nje ya milango ya uwanja wa ndege wa Kabul, tunawashauri raia wa Marekani kuepuka kusafiri kwenda uwanja wa ndege na kuepuka kuwepo kwenye milango ya uwanjani hapo mpaka watakapopata maelekezo maalum kutoka kwa mwakilishi ama serikali ya Marekani. Ubalozi wa Marekani mjini Kabul umesema katika taarifa yake. Raia wa Marekani ambao walikuwa katika maeneo ya milango ya Abe, East na North ni vyema waondoke haraka sana. Watu kadhaa waliojeruhiwa waliwasili katika hospitali ya dharura ya Kabul inayoendeshwa na shirika lisilo la kiserikali ambayo linawahudumia waathirika wa vita na mabomu ya kutegwa ardhini. Vyombo vya habari vya Afghanistan vimetwiti picha za raia wakisafirisha watu waliojeruhiwa kwa kutumia matoroli. Waziri wa majeshi ya ulinzi wa Uingereza James Heappey aliliambia shirika moja la habari kuwa hivi sasa kuna habari za uhakika kabisa juu ya kutokea kwa shambulizi. Lakini waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alirejea kusema jana kwamba Marekani inaona uwezekano wa tishio kutoka kwa makundi yenye uhusiano na Islamic State yanayojihusisha nchini Afghanistan. Marekani imeahidi kuendelea na juhudi za kuondoa raia wa Marekani, wakazi wa kudumu wa Marekani, washirika na raia wengine wa Afghanistan ambao wako katika hatari, hata kama muda uliowekwa wa kuondoka kwa wanajeshi wa Marekani mwisho wa mwezi utakuwa umepita. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia leo kutokea hapa DW24 Swahili. Mimi ni Erasto Mashauri. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama DW24 Swahili.